Yes, karibu tena mwanamichezo, tukujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi, kumbuka sasa hivi ni kipindi ambapo tupo kwenye dirisha kubwa la usajili hapa Tanzania. Mambo ni mengi na pilika pilika ni nyingi, tetesi ni nyingi, lakini kubwa zaidi, nyota wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fabrice Luamba Ngoma ameingia katika mkasa na klabu yake ya Al Hilal kutoka Sudani, ambao wamepeleka hoja ama barua kwa shirikisho la mpira wa miguu duniani kwa maana ya FIFA ili kusudi kuweza kuzuia usajili wake kwenye moja ya vigogo vikubwa hapa Tanzania, Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi, ambao wanatajwa jana kumpokonya mchezaji huyo akiwa airport kwenda kumalizana naye. Taarifa ya Al Hilal ya Sudani inasema klabu ya Al Hilal Sudan ina mpango wa kupeleka kesi FIFA kuhusu wachezaji wake watatu ambao walituma maombi ya kuvunja mkataba. Chanzo cha kuaminika kinasema klabu ya Al Hilal ya Sudan ina mpango wa kupeleka kesi FIFA kuhusu wachezaji wake watatu ambao walituma maombi ya kuvunja mkataba na klabu hiyo, maombi ambayo hayakukubaliwa, lakini wachezaji hao wakaondoka klabuni hapo. Wachezaji hao ni Lamin Jarju, Fabrice Ngoma na Ibrahim Imoro. Ifahamike kuwa Al Hilal ilipokea maombi ya wachezaji hao kwa kuwa wanataka kuvunja mkataba, lakini hawakukubali maombi hayo. Je, Simba watamtambulisha leo Fabrice Luamba Ngoma ambaye taarifa zinaeleza yupo chini Simba Sport, ambao viongozi wapo kwenye taratibu za mwisho kumalizana na usajili huo wa Fabrice Ngoma, ikiwa Al Hilal masaa machache baada ya kusikia taarifa hizo wameamua kuandika barua kupeleka FIFA kwa ajili ya kuzuia usajili wa nyota huyo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini si yeye pekee, lakini pia akina Lamine Jarju na Ibrahimu Imoro ambao taarifa zilikuwa zinadai wamevunja mkataba na klabu hiyo ya Al Hilal ya Sudani. Lakini kubwa zaidi ni wamevunja mkataba bila kufuata taratibu kama alivyofanya Faisal Salum Abdallah wakati upo Young Africans akavunja mkataba huku klabu yake ikiwa bado haijalizia. Je, hili dili unaliona likienda kutiki kwenye klabu ya Simba ama linakwenda kuferi kutokana na klabu ya Al Hilal kushikilia lungu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyota hao wanaendelea kusalia kwenye kikosi hicho? Hii imekuja baada ya klabu hiyo kutangaza kuwa wapo kwenye mipango nao, kwa sababu hadi hivi sasa jana wamecheza mechi ya kombe la Uarabuni kule nchini Tunisia, ikiwa mchezo huu ambao uliwakutanisha na waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Je, wewe kama mdau na mfuatiliaji wa michezo, mpenzi mwanachama klabu ya Simba, una lolote la kuwashauri viongozi kuhusu dili hili la Fabrice Luamba Ngoma? Ni kama anaweza kusajiliwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, halafu taarifa zikatoka asiruhusiwe kucheza katika michezo yoyote baada ya Al Hilal kufikisha ombi lao la kutaka kusimamisha usajili na kuwashtaki wachezaji hawa kwa maana hawajakubaliana nao kuvunja mkataba. Kwa maana hiyo still bado wana mkataba na klabu ya Al Hilal kutoka Sudani ambayo inanolewa na Florent Ibenge, raia wa Kidemokrasia ya Kongo. Fabrice Luamba Ngoma jana ameshika kasi sana katika mitandao ya kijamii ikiwa anahusishwa na vigogo hao Simba Sport ili kumalizana na dili hilo, wakati wowote angetambulishwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Swali kubwa ambalo limeibuka sasa hivi ni je, uongozi wa klabu ya Simba utalazimisha kumtambulisha mchezaji ambaye tayari ana mgogoro na timu yake ya awali, tayari amekwisha kuingia kwenye sintofahamu ya hatima yake ya kuachiwa huru na klabu yake Al Hilal ya Sudani, ambaye bado wanashikilia lungu hilo kuwa wanawahitaji wachezaji hao na hawajakubali maombi yao ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo wamevunja mkataba kienyeji na wamejiondokea. Mimi sina mengi ya kusema. Taarifa hizo ni za uhakika kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Al Hilal. Mimi na wewe tusubiri mpaka hatima ya nyota hawa Fabrice Luamba Ngoma, Ibrahim Jarju, Lamine Jarju na Ibrahim Imoro itakuwa vipi? Al Hilal ina michuano mikubwa ya Super Cup League, lakini pia Champions League ambao ndio vinara kule Sudani, ikiwa sasa nyota watatu wote wameomba kuvunja kuondoka kwenye kikosi hicho, lakini kubwa zaidi ni kwamba viongozi wameamua kuzuia uhamisho ama maombi hayo ya wachezaji hao kuondoka kwenye kikosi hicho cha miamba kutoka Sudani. Mimi na wewe hatujui hatima ya Fabrice Luamba Ngoma kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambaye anatajwa kujiunga na miamba hiyo toka jana alipotua Dar es Salaam, na wakala wake ameshakutana na viongozi wa Simba ili kuweza kuhakikisha dili hilo linakamilika.